Karibu sana katika sehemu hii ya saba ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Maliki Hamza anayepatikana kwa simu nambari 0715 021684, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya sita, kama nakumbuka vizuri, tuliweza kuishia pale ambapo baba yangu mdogo aliweza kunifukuza kabisa pale nyumbani. Je, niliweza kuelekea wapi? Mimi nawe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya saba. Ilikuwa ni kama saa 4 za asubuhi pale nilipofukuzwa nyumbani, huku nikiwa naugulia maumivu ya mgongo pamoja na kichwa baada ya baba mdogo kunipiga na mkanda wa mashine mgongoni. Nilikuwa naugulia maumivu ile saa 4 za asubuhi wakati nafukuzwa. Nililia sana siku ile. Nililia sana siku ile mpaka nikaukumbuka ule wimbo wa Kaisari unaoitwa Mkiwa. Nililia sana. Nililia sana siku ile. Nilikuwa na nukuu yale mashairi ya ule wimbo moyoni mwangu kunatembea kuelekea kituo cha daladala, machozi yakawa yananitoka yenyewe. Nilikuwa nalia sana siku ile. Nilikuwa nimefukuzwa nyumbani kwa baba yangu mdogo. Nilikuwa nalia sana wakati niko njiani. Nilikuwa nalia. Wazazi wangu popote mlipo pale, kama bibi mnanisikia, mtoto wenu kwenye dunia sina kabisa pa kukimbilia. Mimi naangamia jamani, mimi naangamia. Ninaangamia wazazi wangu. Mlipofariki tu ndugu wote wenye tamaa mali walizigombania, wakanifanya kijakazi wa ndani na hawakutosheka pia. Licha kwamba wakanifanya kijakazi, lakini pia hawakutosheka, wakanifukuza kabisa nyumbani, na sasa mtoto wa mitaani na tanga na dunia. Do dunia. Dunia imenielemea, na bora niwafuate mbinguni wazazi wangu kule walikoelekea. Bora niwafuate tu. Bora niwafuate tu. Nilikuwa nazungumza kwa uchungu na nilikuwa naukumbuka wimbo wa Kaisari na Feruzi unaoitwa Mkiwa. Nilikuwa naukumbuka ule wimbo. Nilipofika katika kituo cha daladala pale kwa Lulenge za kuelekea Buza Tandika, kuna kaka mmoja anauza chipsi. Nilikuwa nimezoeana naye sana, nikamuomba simu yake kwa sababu nilikuwa na namba ya shangazi yangu Margaret. Nilimuomba simu yake yule kaka aliyekuwa anauza chips. Nilikuwa nimezoeana naye kipindi kile kifupi wakati mimi natembeza maji Tandika sokoni. Niliweza kuazima simu yake. Ndugu msikilizaji wa simulizi hii ya Nani wa Kunifuta Machozi, shangazi Margaret ni yule aliyeshinikiza wana ndugu agawane zile mali za wazazi wangu, alafu mimi nije kuishi kwa baba yangu Lulenge. Shangazi Margaret ni yule aliyeshinikiza zaidi kwamba mali zigawanywe. Yule kaka alinipa simu yake na kisha nikampigia shangazi yangu Margaret, nikamueleza matatizo yale yote yaliyokuwa yamenitokea. Nilimpigia simu na kisha nikamueleza kila kitu ambacho kilikuwa kimenitokea, na nikiwa nazungumza naye akaniambia kwamba anisikii vizuri, yuko Kariakoo sokoni. Akasema kwamba anasikia makelele tu ya magari. Alisema alikuwa anisikii vizuri na akaniambia nipande gari mpaka nyumbani kwake, yeye atanikuta nyumbani. Kwa kuwa shangazi yangu Margaret anaishi Korogwe maeneo ya Mwandege, na kwa kuwa nilikuwa na akiba ya shilingi 6,000 iliyobaki baada ya kupewa shilingi 10,000 na shangazi yangu Rachel siku nilipoenda kumtembelea Mbagala, nilipanda daladala za kutoka Buza mpaka Mbagala. Nilipofika Mbagala nikashuka, nikapanda daladala za kwenda Vikindu, na nilipofika kituo cha daladala Mwandege nikaweza kushuka. Niliweza kushuka katika kituo cha daladala cha Mwandege. Nilipofika Mwandege nyumbani kwa shangazi yangu Margaret, nikawakuta watoto wa shangazi. Niliwakuta watoto wa shangazi pale nyumbani. Mtoto wake mkubwa anasoma kidato cha tatu anaitwa William, wa pili anaitwa Frank, yeye anasoma darasa la 6, na wa mwisho wa tatu alikuwa anaitwa Witness, yeye alikuwa anasoma darasa la 3. Niliweza kuwakuta watoto wale pale nyumbani kwa shangazi yangu Margaret. We nani, tukusaidie nini? Niliuliza Frank pale nilipoingia nyumbani kwa shangazi. Alikuwa ameniuliza mmoja wa watoto wa shangazi alikuwa anaitwa Frank.
Shangazi yuko wapi? Kaka William njoo. Njoo muone huyu kichaa, eti anamuulizia mama yetu. Eti ni shangazi yake mama yetu. Nilijisikia vibaya sana. Nilijisikia vibaya sana kwa kweli. Nilijisikia vibaya sana pale Frank aliposema mimi ni kichaa tu. Jau kwa kuwa nilikuwa sijachana nywele, kwa sababu nakumbuka baba alinipiga pale kitandani nilipokuwa nimelala na akanifukuza muda ule ule nikiwa sijaoga wala kuchana nywele. Niliumia sana baada ya kuitwa kichaa. Niliumia sana. We Frank, we na adabu. Huyu ni kaka yako, kwani umjui? Mbona mimi simjui? Anaitwa Paul, ni mtoto wa anko yetu aliyekuwa polisi. Si unakumbuka walizama na meli ndugu zake wote mwaka jana? Ah, nimemkumbuka, lakini ni kitambo sana, sijawahi kabisa hata kumuona. Sasa mbona amebadilika hivi? Nimeshindwa hata kumtambua jamani. Nakumbuka kipindi niko darasa la 3 niliweza kwenda Tandika kwa anko na mama na nilimkuta Paul, lakini sasa hivi naona kama sio Paul yule kabisa, sio yule, kwa sababu amebadilika kila kitu. Amebadilika sana hapo, ndio maana nimeshindwa kumjua. Sasa hivi Paul yule amezidi kuwa mweusi, amezidi kuwa mweusi sasa. Tukiwa tunazungumza pale sebuleni, ndipo shangazi Margaret akarudi kutoka Kariakoo. Aliweza kurudi pale nyumbani shangazi. Shangazi Margaret aliweza kurudi pale na kumbuka kwamba aliniambia nipande gari mpaka kwake, naye akirudi atanikuta nyumbani. Shikamoo shangazi. Marhaba, ujambo mwanangu. Mbona uko hivyo umechafuka hata nywele hujanyoa? Hata kuzichana tu umeshindwa mwanangu, kwani unajiweka mchafu? Shangazi, ni story ndefu sana hadi nimekuwa katika maji ya hali hii. Nakumbuka unajua, baada ya kufeli mtihani kidato cha pili, nilimuomba babangu mdogo anipeleke VETA, lakini alikataa. Ndipo nikatafutiwa kazi ya kuuza maji ya mifuko mtaani. Nilitafutiwa kazi ya kuuza maji ya kandoro mtaani. Leo hii nimeamka na umwa. Mamangu mdogo akanilazimisha nikauze maji. Nikamweleza kwamba leo sijisikii vizuri na umwa, lakini hakuweza kabisa kunielewa. Ndipo akampigia simu babangu mdogo kwamba nimegoma kwenda kuuza maji. Babangu mdogo alipokuja hakutaka kabisa kunisikiliza. Alichukua tu mkanda wa mashine na kuanza kunichapa nao mgongoni. Alichukua tu mkanda wa mashine na kuanza kunipiga mgongoni, na kisha akaniambia kwamba nichukue kila kitu changu niondoke. Akanifukuza pale nyumbani kwake. Amenifukuza shangazi pale nyumbani. Amenifukuza. Pole sana mwanangu. Au ulikuwa unaleta jeuri hadi akakufukuza? Hapana shangazi, mama nipendi tu. Alikuwa nipendi kabisa mamangu mdogo. Alikuwa ananipiga sana na mwiko. Yakalia hata majeraha hapa kichwani, lakini nilimwambia baba mdogo wa kuchukua uamuzi wowote kwa mke wake. Nilimwambia baba mdogo kwamba nimepigwa kichwani na mama mdogo, lakini hakuchukua kabisa uamuzi wowote, hakuchukua uamuzi wowote. Nilivumilia sana ile hali hadi leo nimefukuzwa, na ndio maana nimeamua kuja kwako shangazi. Na pia kuhusu hizi nywele, nilimwomba baba mdogo pesa ya kwenda saluni kunyolea, akaniambia tu kwamba atanipa, na ndio majibu yake kila siku kwamba atanipa. Hebu subiri nimpigie simu Moses nimuulize kwa nini amefikia hatua ya kukufanyia unyama hadi huwa kupiga kisha kufukuze. Hebu subiri nimpigie simu. Hello dada, Moses mdogo wangu, umefika hatua ya kuwa na roho mbaya kiasi hiki hadi umpige huyo Paul na kisha kumfukuza? Kweli? Umekuwa na roho gani mdogo wangu Moses? Lakini isitoshe, siku ile wakati tunauza nyumba ya baba yake, wewe ndio tulikupa pesa nyingi tukijua kwamba utakaa naye na kisha tumsomesha kwa hela hizo. Lakini leo umeungana na mkeo huku mnyanyasa huyu yatima ambaye hana baba wala mama. Lakini leo umeungana na mkeo kumnyanyasa huyu yatima ambaye hana kaka wala dada. Kweli Moses, unadiliki kufanya hivyo kweli? Dada, nafikiri hatutaelewana vizuri kwenye simu. Leo jioni saa 10 nitakuja huko, tutaongea vizuri. Mwanangu po, chukua shilingi 2000 ukanyoe kwanza hizo nywele, maana zinakufanya uonekane muuni au kichaa. Aliniambia vile shangazi. Nilienda kuzinyoa zile nywele. Niliporudi nikamkuta shangazi akawa anapika chakula. Tukiwa tunakula chakula mimi, Frank, William. Nilichukia sana kauli aliyoniambia Frank wakati ule tunakula kwamba nipunguze matonge makubwa. Nilichukia sana. Nilichukia sana kauli ile. Punguza kula matonge makubwa Paulo. Nilimwangalia tu sikumjibu kitu, lakini nikajua kwa vyovyote vile hata kwa watoto wa shangazi pia hawanipendi. Nilijua vile.
Nilijua vile kwamba hata watoto wale wa shangazi walikuwa wanipendi. Tulipomaliza kula hatujakaa sawa, baba mdogo akawa amefika pale nyumbani. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 8 ndani ya Nani wa Kunifuta Machozi.